Kwa majina naitwa Mchungaji Adam Mbuba, kanisa la Moravian ushirika wa Rungwa. Mimi niseme tu kwamba kwa mchango wangu kuhusiana na huduma hii hasa watu wa afya kwa ajili ya habari hii ya ulinzi wa mtoto katika hali ya ukatili, nilikuwa na shauri kwamba ni vizuri pia hata wakapanua wigo kwa kuwafikia hata vijijini, kwa sababu pia huko kunakuwa elimu haijafika sawasawa, ili kusudi waweze kuipata elimu hii, pengine inaweza kutusaidia watoto wetu wakawa na ulinzi wa kutosha na pengine ndoto zao zikafikiwa katika maisha yao jinsi ambavyo Mungu amewakusudia. Elimu hii waliotupa mimi imenipanua sana, na kwa kuwa pia vitendo hivi vya kikatili vimekuwa vimeongezeka katika wilaya yetu, lakini tunaamini kwa elimu hii tuliyopata kuna uwezekano wa kupungua. Kwanza mimi kama mimi kwa umeni wangu nitatoa elimu hii, lakini pia mimi nimekuja kwa niaba ya wenzangu, kwa sababu pia kama kiongozi wa dini pengine wote hatujapata nafasi ya kushiriki mafunzo haya, lakini hawa wenzangu nitahakikisha pia nawafikishia, lakini pia ikiwezekana kwenye mikutano yetu ambayo inatuunganisha pamoja, pengine elimu hii tunaweza kuitoa kwa ajili ya ukatili wa kijinsia na hasa dhidi ya watoto ambao pia wamekuwa wakikatisha ndoto zao kwa sababu ya vitendo hivi vya kikatili. Kwa ninaamini elimu hii ikiendelea kutolewa kama nilivyoshauri pia kwamba na wenyewe wawezeshaji wetu wakipata nafasi pengine wasiishie tu eneo la Itumba, wanaweza kupanua wigo kwenda vijijini humo wakakutana na wadau, alafu elimu ikatolewa. Hii inaweza ikatusaidia kupunguza kabisa vitendo hivi vya kikatili katika wilaya yetu ya Ileje.
Mwampashe Shughuli, hakimu mkazi wa wilaya ya Ileje. Mafunzo ya leo dhidi ya ulinzi na usalama wa mtoto nimeyapokea vizuri, nikiwa kama mdau wa haki jinai na zaidi kuangalia maslahi mapana ya mtoto au watoto ambao tunasema ndio taifa la kesho. Takwimu zinaonyesha kwamba kesi zinaongezeka, chanzo kikubwa kikiwa moja nadhani ni imani za kishirikina, na pili uelewa wa jamii yenyewe kutokuwa karibu zaidi na watoto. Changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo ni wakati wa kuanza kusikiliza kesi, zaidi jamii haitoi ushirikiano wa kutosha kwa mahakama katika swala zima la utoaji wa ushahidi. Wito wangu kama mdau ni kupitia mafunzo haya, serikali jaribu kuangalia kutanua wigo kwa kutoa elimu kwa watu zaidi jamii, ili wawe karibu na vijana wao, na pindi matukio haya yanapotokea wawe karibu, wawe tayari kuripoti na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria vinapoanza kufanya michakato yake katika kutafuta haki ya muhanga. Zaidi pia wananchi wa wilaya hii wana taratibu kwamba tukio likishatokea wana utaratibu mkubwa wa kumalizana. Kesi inaweza ikaripotiwa mahakamani, lakini wakishamalizana, wakishalipana ng'ombe au fedha au namna nyingine yote wanavyoelewana, wale mashahidi muhimu wanashindwa kuhudhuria katika kesi, mwisho kesi inakufa.
Kwa majina naitwa Elika Mtali, natoka hospitali ya Itumba, ni mhudumu wa afya. Yaani mimi kama mtaalamu, cha kwanza nahitaji ushirikiano wa wazazi, walimu pamoja na watoto kwa ujumla, kwa sababu tusipopata ushirikiano hatuwezi tukamhudumia huyu mtoto vizuri. Mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia labda shuleni, anaogopa kuambia wazazi wake, atakuwa amewaambia wanafunzi wenzake, lakini wanafunzi wenzake watakavyoripoti labda kwa mwalimu, mwalimu anaweza akachukulia lile jukumu, alafu akamchukua yule mtoto akamleta shuleni, akamleta hospitali ili aweze kufanya nini? Kupatiwa vipimo na kuchunguzwa kama kweli amefanyiwa nini ukatili. Hapo tunahitaji ushirikiano. Ndio maana kwenye mafunzo haya tuko watu mbalimbali. Kuna dawati la kijinsia, kuna maaskari magereza, kuna mapolisi, kuna wauguzi, kuna waganga, kuna hakimu, kuna walimu na kuna wanafunzi pia, ili tupate ushirikiano kwamba huu mnyororo ukizunguka vizuri, Ikatoka kwa mzazi ikaenda kwa mwanafunzi, mwanafunzi kwa mwalimu, mwalimu atamleta hospitali. Kwa hiyo tukishaunganisha huu mnyororo, nashukuru kwamba yani huduma yetu itaenda vizuri. Na sisi tunategemea kwamba maelezo mazuri tuyapate kwa mzazi au kwa mwalimu. Mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia kwa namna gani? Je, ni kubakwa? Je, ni kufanyia ukatili wa kijinsia labda kwa kuchapwa viboko zaidi? Ndio tunahitaji kutoka kwa mwalimu au kwa mzazi ili tuweze kumsaidia huyu mtoto.
Kwa jina naitwa Tabitha Swila, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya hii ya Ileje. Tupo katika mafunzo ya ulinzi na usalama wa mtoto. Mafunzo haya ni ya siku 7 na yamechukua makundi mbalimbali. Lengo la mafunzo, kwanza haya mafunzo yanafadhiliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na shirika la UNICEF linalohudumia watoto. Lengo la haya mafunzo ni kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa watoto, na kwa sababu tumechukua makundi mbalimbali, ni sehemu husika ambayo watoto huwa wanapita na watoto wanahudumiwa kwenye vyombo vingi. Ndio maana tumechukua makundi yote muhimu ya kuweza kushughulika na masuala ya watoto. Lengo kuu la haya mafunzo ni kuwatambua watoto waliofanyiwa ukatili. Kwa wilaya ya Ileje hali sio nzuri. Idadi kubwa ya watoto wanafanyiwa ukatili. Ukatili wa kingono, ukatili wa kihisia, ukatili wa kupigwa na ukatili wa kutelekezwa. Ukatili wote unafanyika kwa wilaya ya Ileje. Ndio maana tumeona huu ni mpango mkakati wa serikali yetu kuhakikisha inawalinda watoto. Ndio maana tupo hapa kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kuwalinda watoto ili waweze kuwa salama na wahudumiwe na haki zao zilindwe. Tumechukua washiriki 43. Hii ni awamu ya kwanza. Tutaendelea kuwachukua wengine kulingana na maeneo wanayotoka. Kwa makundi ambayo tumewaita hapa tunaita ni frontline workers. Yaani ni wale watumishi ambao wanasaidia kuwatambua watoto, kuwapa huduma na kuwaunganisha na huduma ili waweze kupata haki zao zilizopotea. Na tumewaita hapa, lengo kuu pia ni kwenda kuwaambia wananchi ambacho kinatakiwa wakifanye kuhusiana na masuala ya ulinzi wa mtoto. Na tunaomba kwa wananchi waripoti matukio yanayotokea dhidi ya watoto, kwa sababu ukikuta mtoto amebakwa au anapigwa, anateseka au anateswa na mtu, ukiripoti tu umeshamaliza kazi. Wewe ukiripoti tu umeshamaliza kazi. Vyombo tupo, maafisa ustawi tupo imara, tumewezeshwa na serikali yetu kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Ukisharipoti tu, sisi tutamfuatilia mtoto mahali alipo na tutampa huduma yake.
Matias Mizengo ni katibu tawala wilaya hii ya Ileje. Kwanza mimi nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali kwa mpango mzima wa kutuunganisha na wadau wakubwa ambao wamekuwa wakifadhili mafunzo kama haya. Wafadhili wetu ambao ni UNICEF. Tunajua mafunzo haya ni muhimu, kama ambavyo nimealikwa hapa kwa mgeni rasmi, ambayo yanalenga hasa kukomesha ukatili dhidi ya haki za mtoto, nyimwa haki za elimu, labda chakula, mavazi, na huduma mbalimbali za kijamii, na pia kupigana dhidi ya vitendo vya wale wanaosababisha mimba za utotoni kwa watoto. Ndio maana nimetoa rai kwa sisi washiriki, na ambao pia washiriki baadhi yetu ni wadau muhimu sana katika vita dhidi ya ukatili wa watoto, kwamba tushirikiane, tuwaelimishe jamii. Lakini pia tunaendelea kutoa rai kwa vile vyombo vyote vinavyoshughulikia namna ya kushughulikia kesi zinazoenda kinyume cha haki za mtoto, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kina mama pamoja na watoto, kwa sababu hawa ndio ni kundi ambalo tunafikiri ni dhaifu, Na tunapaswa kujiimarisha sisi wenyewe ili tuweze kuona kwamba haki za kina mama na watoto zinalindwa ipasavyo, kwa sababu ni kundi la kina mama na watoto ni kundi muhimu katika jamii na hasa katika mambo ya kiuchumi na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo nitoe rai tu kwamba sisi kama wadau tushirikiane ili tuweze kukomesha vitendo, kwa sababu imekuwa ni tatizo sana. Kwa sisi kama serikali tutaendelea kuhimiza, na hasa serikali ya wilaya pamoja na local government yetu nani uongozi wa halmashauri, tutaendelea kuhamasishana ili kuweza kuambia wananchi katika mikutano ya hadhara na kwingineko tunakotembea kokote, ili waweze kweli kushiriki vikamilifu na pengine kuhakikisha kwamba kamati hizi zinazoshughulika na kupiga vitendo vya ukatili kwa watoto kwenye kata zetu zinakuwepo kamati hizi na zinafanya kazi vizuri, na kwamba wote watakaoonekana watu wabaya wenye nia mbaya na haki za mtoto waweze kuchukuliwa hatua za kisheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kwa maana ya kukomesha kabisa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hivyo niseme tu kama serikali tutakuwa bega kwa bega, pia kwa kuziomba mahakama pia wanapopokea kesi za namna hii waweze kuzisimamia vizuri, ili wale wote wanaofanya vitendo hivi waweze kukoma na kuchukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria.